Sema amen nzuri. Haleluya. Patie jirani yako high ten. Haleluya. Nasoma kutoka kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana. Hiki ndicho kitabu kidogo zaidi katika Agano Jipya, na kinachokifuata ni kitabu cha Yuda, ndio pia kinakifuatilia, lakini hiki ndio kitabu kidogo zaidi, kina mlango mmoja tu na vifungu hivyo 15. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeao hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Na niliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatakubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu. Wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hakuwakaribisha hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiige ubaya, bali iga wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena ile kweli yenyewe nasi pia twaishuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu, lakini nataraji kuonana karibu nasi tutasema uso kwa uso. Amani kwako, rafiki zetu wakusalimu. Wasalimu hao rafiki zetu, kila mtu kwa jina lake. Yohana ndiye mwandishi wa kitabu hiki, na wakati Yohana alikuwa anaandika, Yohana alikuwa amekuwa mzee sana, na wakati huo Yohana alikuwa na ushuhuda mmoja tu ambaye alikuwa anashuhudia kila alipopata nafasi ya kuhudumia kanisa. Alikuwa anazungumza juu ya upendo, akawa anasema, wandugu, na tupendane, maana yeye asiyempenda ndugu anayemuona hawezi kusema anampenda Mungu. Na katika huu waraka wake wa tatu anamwandikia Gayo ambaye alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Derbe, na pia Gayo alikuwa ni askofu wa kwanza wa kanisa la Pergamo. Na anapozungumza naye anaanza kuorodhesha katika mambo ambayo yanamhusu Anamwombea Gayo na kumwombea kwamba awe na afya njema katika mwili wake na kwamba afanikiwe katika mambo yake yote kama vile roho yake ifanikiwavyo, ili uwe na utendaji wowote wa jambo lolote nzuri, iwe ni katika huduma, iwe ni katika utendaji wa kazi yoyote. Jambo la kwanza, unahitaji kuwa na afya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, unahitaji kuwa na afya. Na jambo la pili, afya ya roho yako. Na kwa sababu mwili huu wa nje ndio unabeba ile roho ambayo inakuhudumia ya Kristo. Wakati mwili wako umekuwa na afya nzuri, roho yako pia inakuwa na afya nzuri na unaweza kufanya mambo mengi. Kwa hivyo anamsifu kwamba afya yake ya kimwili ifanane na ya kiroho, asiwe na afya ya kimwili na afya ya kiroho imezoroteka. Kuna watu wengi ambao wako na afya ya kimwili lakini afya zao za kiroho zimezoroteka, hazitendi mapenzi ya Bwana, haziendi kulingana na vile Bwana anavyohitaji. Sasa maombi ya Yohana kwa Gayo ni kwamba afya yake vile inavyoonekana kwa nje ifanane na afya ya roho yake, na hasa awasaidie wengine katika njia yao ipasavyo kwa Mungu. Na anasema ndugu hawa ambao aliwatendea ukarimu, hawa ndugu walishuhudia ushuhuda kumuhusu, na ushuhuda walioshuhudia kumuhusu Gayo hawakushuhudia kwa siri, lakini anasema walisimama wakati wa ushuhuda kanisani, wakaanza kumshuhudia jinsi Gayo amewasaidia. Na hata walipotoka kanisani, ijapokuwa wao ni wageni, hawakuomba msaada kwa mataifa. Unajua, sisi watu ambao tunakaa mjini kama Voi, mtu akitoka Taita amekuja kutusalimia, na hasa amekuja kwa ajili ya kazi ya Mungu kusalimia kanisa, alafu baada ya kuhudumia kanisa aanze kutafuta watu wa kwao ambao wako Voi waweze kumkirimu kwa mahitaji yake, yaani hata waweze kumpatia nauli ya kurudi nyumbani, kwamba kanisa limeshindwa. Mara nyingi hata wamama walikuwa wanatoka hapa wanaenda Mombasa, na baada ya kumaliza mkutano wanakwama kule Mombasa. Inabidi watafute watu wa karibu wa kwao wawaendee ili wawasafirishe. Lakini huyu mzee Gayo aliwatunza wageni, aliwakaribisha, aliwalisha, na zaidi ya hayo aliwasafirisha. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hawa ndugu hawakuficha, walisema haya mambo waziwazi na kushuhudia waziwazi jinsi wametendewa. Unajua, kile ambacho unatenda huwa ndio kinanena baadaye. Na sasa walisimama na kutoa ushuhuda kanisani jinsi ambavyo Gayo alivyowasaidia. Wanasema walitoka nje kwa ajili ya jina hilo, yaani jina la Kristo. Na wandugu hawa walikataa kupokea msaada kutoka kwa mataifa. Walikuwa wametosheka. Ukiona mtu anakataa msaada, ukiona mtu anakataa chakula, Ujue huyu mtu ameshiba, tena ameshiba kisawasawa, kwa sababu wengi hata kama wameshiba atasema wacha nionje kidogo, lakini hawa ndugu walikuwa wametosheka kabisa jinsi walivyosaidiwa na Gayo, na wakawa wamekuwa sawa, na wakawa ni watu wanaomba hata ikiwezekana warudi tena. Lakini katika kanisa tunaona kulikuweko na mzee mmoja ambaye hakuwa kama Gayo, anaitwa Diotrefe. Yeye mara nyingi aliwazuia na hata hakuwakaribisha na hakuwa na ushirika mzuri na wao. Na Yohana anasema jambo la muhimu, atakapokuja atazungumza naye ili naye ikiwezekana arudi awe mmoja wa wana kondoo. Tabia ya Gayo inatofautiana na tabia ya Diotrefe, mtu apendaye kuwa wa kwanza, mtu ambaye hashughulikii wageni, hakaribishi wageni, hataki kujua wageni kama wamekula ama hawajakula. Na sasa Yohana katika barua anayoiandika anakatizia, anasema nilikuwa hata nikuandikie mambo mengi, lakini sitaweza kuyaweka yote kwa wino na karatasi na kalamu. Nitakapokuja tutazungumza mengi. Hayo aliyabana kwa siri, uso kwa uso. Na inatutia moyo, inatukumbusha kanisa la Bwana na wale ambao tunamtegemea Bwana. Juzi tulikuwa na utangulizi tukasema usiupende utajiri kuliko kumpenda Mungu, na kwamba sio kweli kwamba wale ambao wameokoka wanahitajika kuwa maskini. Watu wa ulimwenguni, watu wa kawaida wanachukulia waokovu ni watu waliopungukiwa na mambo fulani, aidha wamepungukiwa kifedha au kielimu au hawana kazi nzuri. Lakini sio hivyo. Tunaona kwamba Yesu alikuwa na watu ambao walikuwa na uwezo, ambao ni watu hata walimhudumia Yesu kwa mali zao. Katika kitabu cha Luka mlango wa 8 na mstari ule wa 2 na wa 3, unaweza kuandika tu kwa ajili ya wakati, hatutaenda kusoma. Tunaona pale wamama waliomhudumia Yesu, Mariamu Magdalena aliyotokwa na pepo 7, Yohane mkwewe Kuza wakili wa Herode, na Susana miongoni mwa wengine. Hawa walijitoka wakafuatana na Yesu na walikuwa mama wa kwanza kumhudumia Kristo pamoja na mali zao. Kuna kundi lingine kubwa la wafuasi wa Yesu linapatikana katika Luka mlango wa 6 kifungu kile cha 14 mpaka 16. Na kundi hili pia liliitwa baadaye, Yesu alichagua miongoni mwao likaitwa wanafunzi wa Kristo. Na miongoni mwao kulikuweko Yohana, kulikuweko Simon Petro. Simon Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki, na Yesu alimtoa katika kazi yake ya kuvua samaki, akamwambia, tangu leo hautaendelea kuvua samaki, lakini utaendelea kuvua watu. Na alikuwa na Andrea ndugu yake na Yakobo, wote walikuwa wavuvi wa samaki, walikuwa na ujuzi. Yohana, Filipo na Bartholomeo, Mathayo, Tomaso, Yakobo wa Alfayo na Simon Zelote Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote ambaye ndiye aliyekuwa msaliti. Kati ya wanafunzi 12 wa Kristo kulikuweko mmoja ambaye alikuwa ni msaliti. Na kati ya marafiki zako ulio nao, Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi unavyokuwa na marafiki wengi ndivyo navyo wasaliti wanakuwa wengi. Maana tunaona kati ya idadi 10 na lazima mmoja atoke ambaye hakubaliani na wewe, kama Diotrefo hakukubaliana na Gayo, japokuwa Gayo alikuwa ni askofu wa kanisa la Pergamo, lakini hapa kuna mtu hakubaliani na yeye. Hapa tunamuona Yuda Iskariote ambaye hakukubaliana na Yesu. Kulikuwa na kundi lingine la watu 70 ambao pia walitumwa wakaenda wakieneza Injili, Luka 6:17, na wote kwa jina la Yesu. Yesu katika wafuasi wake alibadilisha watu matajiri wakawa wafuasi, Luka mlango wa 19 na kifungu cha 8. Tunamuona tajiri mmoja, na huyu tajiri alitaka sana kumwona Yesu, lakini kwa sababu wa ufupi wa kimo hakuweza kumuona, alizuiliwa na watu. Kuna mahali pengine ufupi unasaidia na kuna mahali pengine urefu unasaidia, lakini kwa sababu alijua Yesu atakuja kupita hapa, lakini alipokutana na Yesu, hebu tusome hiyo 19:8. Anasema namna gani? Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara ngapi? 4. Huyu mtu anayesema hivi alikuwa maskini? Huyu ni mtu ambaye alikuwa na pesa tena nyingi, na wale watu ambao walikuwa pale akaanza kuwagawanyia. Kila mmoja aliyetoka pale alikuwa na kitu cha kwenda nacho nyumbani. Watu ambao Yesu amewaita walikuwa ni watu wenye uwezo. Nyinyi nyote mnajua mtoza ushuru. Yeye alikuwa kazini kwake akitoza ushuru, lakini Yesu alipomkuta akamwambia, njoo nifuate, na akafuatana naye, na alikuwa ni mtu tajiri. Huyu Luka tunayesoma kitabu chake alikuwa ni daktari. Kwa hivyo leo mtu akikwambia kwamba wanaookoka wana upungufu, una sababu ya kumwambia hawana upungufu. Kile kilitendeka ni kwamba Yesu, kwa sababu huduma yake alikuwa anahudumia sana watu maskini, wale wasiojiweza. Watu walimchukulia kwamba Yesu ni maskini. Unakumbuka hata wafalme walipokuwa wanamhukumu wanasema ni mfalme gani wa maskini na wasiojiweza. Lakini Yesu hakuwa maskini. Mimi sikubaliani nao, na kama wao unakubaliana na wao, kuna kitu haujajua. Yesu alikuwa na uwezo kuliko mtu mwingine yoyote duniani. Ikiwa Yesu aliweza kulisha watu 5,000 kwa wakati mmoja, tena bila kwenda hotelini, leo hata vile tulivyo hapa hatujafika watu 200, lakini unafikiria hata saa hii seneta akisema anatupeleka kwa hoteli, unafikiria kuna hoteli inaweza kulisha hawa watu wote kwa wakati mmoja? Unless wafanyiwe order, watafute mbuzi, sijui ni mgero, wachinje, ndio mwambie kujeni saa fulani. Alafu Yesu analisha watu 5,000 kwa wakati mmoja, tena porini.
Wanasema Yesu alikuwa maskini. Hawa watu hawakuelewa. Yesu alikuwa ni tajiri, tena tajiri mwenyewe kabisa. Na ukumbuke Yesu alikuwa na bank, na banki ya Yesu ilikuwa baharini, mahali nondo na kutu hawawezi kufika wala kuharibu.
Amen.
Na hata kashia walikuwa huko. Wakati walimwendea wakiona yeye ni maskini, wanamwambia, mbona wewe hautoi kodi? Alisema nini? Petro, nenda baharini. Ni sawa sana kusema go to Equity Bank and withdraw cash. Na ili ujue kwamba Yesu alikuwa na good communication, hata samaki wanasikia kwamba Yesu anahitaji fedha na wanaleta fedha ile ile ikiwa na change kamili ya kutoa ya Petro na yake, na anapoleta anawaambia wapatieni.
Mm.
Kile kitu Yesu alioperate ni kile kitu ambacho tuko ndani hivi leo, cashless money.
Mm.
Hakutaka kubebana na hiyo mzigo ya kubeba pesa kwa mifuko.
Mm.
Yesu alitembea akiwa free. By the way, unajua wale watu ambao wana pesa hawatembei na pesa.
Mhm.
Hata ukimshika uinue miguu chini, hakuna kitu kinatoka. They know the secret, na nafikiria wameiga kutoka kwa Yesu.
Mm.
Yesu alikuwa na bank, Yesu alikuwa na wafanyikazi huko, samaki walikuwa wanaleta pesa zake, lakini Yesu alikuwa anatembea hivi na watu wanaona Yesu kama ni maskini, vile tu wanavyokuona hivi leo wewe na mimi.
Mm.
Lakini Biblia inasema tunakopesha wengi.
Mm.
Unajua siri ya wokovu, sisi si watu wa kusema, maana tunajua siri katika Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, wandugu, mchukue mfano wa Gayo, tendeni watu mema, wale wote wanaowatembelea na hasa wale ambao wanakuja kwa kazi ya Mungu.
Mm.
Msiache mtu aje kwa kazi ya Mungu akaenda. Wakati tunawasafirisha, hata na wewe angalia umemsafirisha. Wakati tunasema kwamba tunachanga maana mgeni anakuja, hakikisha umejikakamua, jina lako liwepo katika hizo vitabu.
Mhm. Mm.
Jambo lolote ambalo linatendeka, hakikisha jina lako nalo liko ndani ya hiyo makusanyo ambayo yanaendelea. Na unapofanya hivyo, Mungu atakubariki na hutapungukiwa, na watu watashuhudia wema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana, na Bwana abariki neno lake.
Mm. Amen.
Tusimame kwa miguu yetu. Ninataka tu niombe.